Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine njema sana ya baraka. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya somo ambalo limetangulia la mazingira, kwamba mazingira yanawezaje kukufanya ufanikiwe au usifanikiwe. Lakini mimi ni shuhuda kabisa wa somo hili. Mazingira unayoishi yanaweza akakufanya ukawa bora au ukazidi kudumaa. Bwana asifiwe. Kuna mazingira ukiishi, achievement ya mtu ni kununua pikipiki. Yaani wewe ndo tajiri wa mwisho. Kwa huwezi kuzidi hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani yeye akishanunua pikipiki ndo mwisho, maximum achievement goal yake imeishia hapo. Lakini kuna mazingira ukikaa, maximum achievement ya mtu ni kuwa na V8. Kwa hiyo ukijikuta una gari yako tu ya kawaida alafu ukajiona kwamba umefanikiwa hapo, yani bado kabisa. Kwa hiyo nikutie moyo, make sure that unatafuta mazingira ambayo yatakuforce kwenda beyond your comfort zone.
Amen.
Hallelujah. Kuna mazingira ukiwepo, yani mtu aliyejenga nyumba ya bati ndo amewini.
Amen.
Nyumba moja tu ya vyumba viwili. Lakini kuna mazingira watu wanaoishi mazingira hayo wanawaza sio tu kuwa na nyumba moja, kuwa na estate. Anawaza kuwa na nyumba 50, 100. Sasa jitafakari, wewe unaishi mazingira gani? Uko mazingira ambayo aliyefanikiwa ni mwenye baiskeli au amna tajiri mtaani kwenu ni mwenye pikipiki? So be challenged on that. Na tumeambiwa mazingira yana imply everything surrounding you. Mazingira pia yana imply the people you are associate with. Watu ambao unajichangamanisha nao au ni sehemu pia ya mazingira yako. Sasa angalia watu 10 ambao uko nao, wao wanaongeleaje swala la mafanikio? Na kwenye hao watu 10 wa karibu, wana viwango vipi? Wanasema, show me your friends, I will tell you who you are. Huwezi kwenda zaidi ya watu ambao unajumuika nao.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo vitu vingine wala hatutaki kumlaumu Mungu kwamba hatujafanikiwa. Wanasema hivi, if you are not growing, move where you are. You are not a tree. Yaani kama ulipo huoni ukifanikiwa, ondoka, wewe sio mti. Mti ndio huu ukiuacha hapa miaka 20 ukija utakuta huko hapo hapo. Unachokifanya mti unatandaza tu mizizi, lakini haina ability, hauna ability ya kumove. Sasa don't be, usifungwe nira mahali ambapo huoni ukimove. Na kila siku fanya tathmini, kila mwaka fanya tathmini. Hapa nilipo ninakuwa au ninadumaa? Hawa nilionao wananisaidia kuwa bora au wananidololesha? I am challenging you for that. You cannot be successful beyond the environment you are associating with. Hallelujah.
Amen.
Kuna wale tunang'ang'ania wanakwambia friendship, relationship is a must, but friendship is what? A choice. Sasa uko na rafiki yangu miaka 10, hamna cha maana amekusaidia. Hajakushawishi hata ufungue maduka mawili matatu. Hajakushawishi hata ujenge nyumba. Hajakushawishi hata uwe na gari. Hajakushawishi ununue viwanja maeneo fulani fulani. That's not, you are not supposed to kuendelea kung'ang'ana na huyo mtu. Mpe nafasi, nenda mahali pengine ambapo after 5 years utakuwa challenged. Hallelujah. Kwa binafsi hili somo kwangu lina apply sana.
Amen.
Na ndio maana mimi nawaambia hata vijana, wakati ninaanza maisha yangu binafsi sijaolewa, kuna mahali nilikataa kukaa. Kuna mahali nilikataa kufanya nini? Kuishi. Nilisema nikiishi hapa I will die poor. Kuna aina ya nyumba nilikataa kuishi. Yaani hata kama sina hela nikasema mimi I can't live in this kind of the house.
Kwa sababu hata aina ya nyumba unayoishi mpendwa itakufanya upambane uwe tajiri au ubaki kuwa wa chini. Ndio anang'ang'ana kuishi nyumba kisa tu analipa 20,000. Sasa mazingira unayolipa nyumba 20,000 mpendwa, unafikiri utaota ndoto za kuja kujenga ghorofa? Unaishi nyumba ya 20,000 unalipa hiyo kodi. Nenda mahali ambapo ukitoka pale utakataa kuishi chini ya maisha hayo uliyokuwa nayo.
Amen.
Leo unaishi nyumba ina master bedroom, kuna toilet ndani, nje ukitoka apartment ya maana itakuchallenge hata aina ya nyumba utakayojenga kutoka pale.
Amen.
Lakini unaishi nyumba unalipa 30, utawaza kujenga ghorofa? Muulize jirani yako, are you challenged? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mpendwa mtumishi, tunataka tuishi sawa sana uwezo. Kama mahali ambapo ukikaa ndio unakuonekana maskini kuliko wote. Sio wewe ndio tajiri, alafu tajiri kuliko wote ndio una kabati tu lile la sebuleni la kupanga glasi na nani. Ndio yani watu wa mtaani kwenu wanakuja kuangalia, yani nyumba nzuri ina sofa, alafu ina na kabati la kuweka vyombo. Watu wanakuja kushangaa. Unaishi mtaa ambapo watu wote wanakuja kuangalia TV kwako. Ay, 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 ay. Challenge yourself. Move from your comfort zone.
Amen.
Kama hali ambapo hata kama leo una gari, yani ujichallenge, hivi nao ni gari kweli? Hallelujah. Nilikuwa naongezea tu hapo nyama, lakini wakunielewa utanielewa.
Amen.
Unang'ang'ana kukaa mahali eti kisa kodi ndogo. Before you know it unazeeka na unabakia maisha hayo hayo. Kama hali ambapo kichwa kitakuuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na itakufanya utafute kazi zaidi ya hiyo ulionayo leo. Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Ya, tutajifunza misingi ya mafanikio kiuchumi. Baba vitu vingi amevizungumza, mimi nitajazia tu nyama. Misingi ya mafanikio kiuchumi. Misingi ya mafanikio kiuchumi. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi kuna mambo mawili. Kuna nguzo na kuna kuta. Kuna nguzo na kuna kuta ambazo ukikusanya nguzo na ukuta inatengenezwa nyumba. Tunajua kabisa hata wajenzi tunaanza na misingi, ambao kwenye misingi ndio tunasimamisha nguzo. Nguzo zikishasimama tunaweka nini? Kuta. Ukishaweka ukuta tunaezeka, nyumba inakamilika. Sasa kwenye nguzo au misingi, kwenye nguzo kuna mambo matatu ya muhimu sana ambayo mtu ukiwa nayo una uwezo wa kufanikiwa kiuchumi. Lakini tu ninataka tu nikukumbushe mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, kufanikiwa ni hitaji la kila binadamu. Lakini pia ni kitu ambacho pia Mungu ameshaachilia kwetu. Tukiona waanzilishi wetu wa imani, baba zetu wa imani, kwa mfano Ibrahim alifanikiwa sana. Isaka ndio tumemsoma kwenye Mwanzo sura ya 26, alifanya nini? Biblia inasema yule mtu alikuwa mkuu kisha akawa mkuu sana. Kwa hiyo Isaka was rich, Abraham was rich. Yakobo mtoto wa Isaka naye alikuwa ni nani? Alifanikiwa. Amen.
Amen.
Watu kama father figures kwenye Biblia, watu kama kina Ayubu, they were very rich. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunazo father figures kwenye Biblia ambazo walikuwa matajiri, Wewe ambaye pia unaisoma Biblia unatakiwa kuwa tajiri. Usishie kusoma tu ukawa excited. Those stories, they were not there to hazikuwepo tu kutufanya tuwe excited, lakini vilikuwepo ili kutufundisha kwamba unaweza ukawa mcha Mungu kweli kweli na bado ukafanikiwa sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana tunamuona mzee Yohana anamwambia mzee Gayo kwenye ule waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 2 anasema, mzee, naomba ufanikiwe, mpenzi wangu, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, na kuwa na afya yako na kama roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Kwa hiyo ninatamani kila mmoja ujifanyie self evaluation. Umefanikiwa kwenye mambo gani mpaka sasa hivi? Na ni mambo gani tunatakiwa kufanikiwa kwayo? Kwa sababu alivyosema katika mambo yote, ina maana yako mengi, ila kila mtu ana namna yake ya mafanikio anavyoyapima. Lakini mchana wa leo nataka tu nikusaidie mwana ELM, kufanikiwa ni lazima.
Amen.
Ili umuone Mungu, pambana ufanikiwe. Wanasema ni vigumu tajiri kufanya nini? Kuingia mbinguni. Ni rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano, lakini sio kwa enzi hizi. Enzi hizi ni rahisi sana kwenda mbinguni ukiwa umekuwa balanced kwenye hayo mafanikio ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguzo ya kwanza itakayokusaidia kufanikiwa kwenye eneo la uchumi ni uhusiano wako binafsi na Mungu. Uhusiano wako binafsi na Mungu ndio utadetermine ufanikiwe au usifanikiwe. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema kwenye ile Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali.
Ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali. Sasa hiyo mali ya Bwana, ili Bwana akupatie, you must have a very personal relationship with him so he may bless you. Uhusiano wako binafsi na uhusiano binafsi na Mungu unatengenezwa kwa mtu kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Kuokoka na kuishi maisha matakatifu, kwa sababu tunatembea katika baraka za kiagano. Ndio maana Mungu huwa anajitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana yake lazima uangalie hawa watangulizi wetu walitembeaje na Mungu mpaka wakafanikiwa. Hata leo hii ukitaka kufanikiwa, ukienda kumtafuta labda Mo Dewji, ukaenda kuangalia watu wakubwa ambao wamefanikiwa, lazima uangalie kanuni zao wanazozitumia na uenende sawa na wanaochokifanya. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo watu wengi hawawezi kufanikiwa hasa kwenye eneo la uchumi, if you have no mentor, kama huna mentor ambaye amefanikiwa kiuchumi na anakufundisha, sahau kufanikiwa. Na Mungu hajawahi kubariki mtu kwenye uchumi asiyekuwa na mentor. Yaani Mungu tayari alishatupa watu duniani wa kujifunza kwao. Sasa jiulize, unataka kufanikiwa, unajifunza kwa nani? Nani ambaye unamwangalia kama kioo chako? Ni nani anayekwambia bwana, ukitaka kufanikiwa lazima utumie njia hii, utumie njia hii, utumie njia hii. Mimi napita hapa, napita hapa, napita hapa. Utachelewa sana. Ukitaka kufanikiwa mwenyewe from the ground, na una ambaye yumkini amefanikiwa na unamwangalia kama kioo cha kwako. Sio tu kumwangalia, lakini uwe na sesheni naye za kukukukarisha chini, akwambie hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi mwanangu.
Kuna dili kama hizi nimepata, nina nyingi. Wacha nikupe na wewe tenda mbili. Nikutambulishe kwenye business world. Nikupeleke kwenye mikutano. Tuna mkutano wa wafanyabiashara Uturuki. Tafuta nauli twende. Sasa wewe unajifunza kwa nani? Amen. Lazima uwe na mtu ambaye unamtazama kama kioo. Sasa uhusiano wako binafsi ambao maana yake umeokoka na unaishi maisha matakatifu. Na katika kule kuokoka peke yake hautoshi, utii wako kwa Mungu. Tulisoma wiki iliyopita kwenye ile Ayubu 22:21. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani, ndivyo na mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kiwango chako cha kumjua Mungu kitaachilia baraka zako za kiuchumi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema lazima uyapokee maagizo yake yanayotoka kwenye kinywa chake. Kama ambavyo tumesema hapa duniani ukitaka kufanikiwa lazima uwe na mentor anayekuongoza kwenye eneo la kiuchumi. Na ukiwa naye maana yake utayapokea maagizo na maelekezo anayokuelekeza. Sasa kama mentor wa duniani tunaweza tukasikiliza maagizo na maelekezo, je, Mungu tunaweza kusikia na kutii maelekezo yake? Ndio maana kusoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 19 mpaka 22, tunaona habari za Sauli. Samueli alimwambia kufanya kitu fulani lakini hakukifanya, na Mungu akamwambia ya kwamba Mungu anazipenda sadaka au dhabihu. Akasema utii ni bora kuliko nini? Utii ni nini? Utii ni bora kuliko nini?
Ndio.
Kwa dhabihu. Amen. Mstari wa 16, mbona basi hukutii sauti ya Bwana bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kiusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu huko Gilgali. Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo kufanikiwa kwako kunahusiana na uhusiano wako na Mungu, lakini uhusiano wako na Mungu unajengwa kwa wewe kuitii sauti ya kwake.
Amen.
Mara ngapi Mungu amekupa maelekezo na hujaweza kuyatii? Niwaambie kitu, kutii sio kitu chepesi. It's not easy kutii. Na watu wengi tunafeli kwenye utii. Yaani suppose umekaa hapa, Mungu anakuambia kesho ingia mfungo wa siku 60. Utaweza? Au unaanza kusema, yani hapa. Hebu subiri subiri nitaanza Jumatano. Maana hapa kesho kutwa nina send off. Au mimi ndo mwenyekiti wa kamati. Alafu nimetoa hela nyingi. You see how we are faring in life? Na ndio maana waliofanikiwa ni wachache. Yaani nature ya mwanadamu kutii ni vigumu. Lakini the moment utakapoanza kuwa mtii, utakuwa rafiki wa Mungu. I am telling you the truth. Mimi ninakupa siri hii. Ni mtu ambaye nimejifunza kutembea katika maagizo na ya Mungu, huwa sina compromise.
Yaani nimekaa kwenye maombi, Mungu ananiambia ingia mfungo wa siku 40. I don't discuss with anybody. I just enter. Na nimemwona Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Nimekaa hapo, Mungu anakusemesha, haya, kachukua mshahara wako wote, peleka mahali. No compromise, no discussion. Hallelujah.
Amen.
Tunaona Mungu alimwambia Ibrahimu, ondoka kwenye nchi ya baba yako, nenda mpaka mahali ambapo nitakwambia. Ungekuwa wewe sasa sina hata kodi, sina nini, hapa nina mashoga zangu, nina social capital. Yaani nataka tu nikwambie, yani mafanikio yako kuna namna yamedoda kwa sababu umekosa utii. Love me or not, but I'm telling you the truth. Ukikosa utii, umekosa kiungo kikubwa sana kwenye maisha ya mafanikio. Hutafika mbali rafiki. Mungu anasema huwapa neema wanyenyekevu, lakini wenye kiburi anafanya nini?
Anawapinga.
Anawapinga. Hivi ukishapingwa na Mungu, nani atakukubali? The matter is not praying and fasting. The matter is obedience. If you have no obedience, nowhere you will ever be successful. Hakuna mahali utafanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Nguzo ya pili, kumtumikia Mungu pamoja na kufuata matakwa yake. The other week tulijifunza tena kingdom serving. Kwa sababu nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya Bwana. Maana yake ukimtumikia yeye atakubariki. Si ndio?
Amen.
Atakubariki kwa sababu vyote ni vya kwake na anawabariki wale wanaomtumikia. Sasa kwenye schedule yako ya kazi, muda wako wa kumtumikia Mungu ni asilimia ngapi? Muda wako wa kumtumikia Mungu huna, alafu mwisho wa mwezi unasema Baba nibariki. Nikubariki kwa nini umefanya? Kule ulikokuwa nenda ukabarikiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye ile Yohana 12:26 anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sasa ukishaheshimiwa na Mungu ni nini utakosa? Hawezi kukosa, kwa sababu yeye nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake. Na ndio maana tukikaa tu tukafanya simple reflection ya kawaida sana. Angalia watu ambao wanajitoa sana kufanya kazi ya Mungu. Angalia maisha yao. Sio maisha duni. Sio maisha ya umaskini. Sio maisha ya kuombaomba. Ukiona kuna mtu anasema anamtumikia Mungu sana alafu bado maisha yake ya kuombaomba, kuna viwango vya kimungu hajavifikia. Hiyo ni yani hiyo that is imetolewa kabisa na Mungu kwamba mtu akinitumikia mimi nitamheshimu, nitampa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua kwenye ile Mithali 18, Mithali 18 tutasoma mpaka 21. Mithali 18 18 mpaka 21 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 20 anasema natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe wale wanipendao, niwarithishe mali wale wanipendao. Ukimpenda Mungu utafanya nini? Utamtumikia kwanza. If you love someone, you will serve that person. Utajibidisha kumtumikia huyo mtu. Hata asipokuomba utajibidisha. Na Mungu anasema Mtu akinipenda, anasema anatembea katikati ya mapito ya hukumu, niwalithishe mali wale wanipendao, na nipate kuzijaza hazina zao. Hakuna namna utampenda Mungu uwe choka mbaya. Hakuna namna utamtumikia Mungu uwe hohehahe. There is no way. Mimi ni shuhuda. I am the testimony. I am what? Naona hizo contract si tano si nini. Mungu analiangalia agano la watumishi wake. Sasa wewe ni kwa kiasi gani unamtumikia Mungu? Kama ambavyo nilisema Jumapili, tunajikuta tuko wote kwenye kampuni moja lakini mishahara ni tofauti. Ni nini kinachotofautisha mishahara? Majukumu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unataka kufanikiwa kiuchumi, wekeza kumtumikia Mungu. Set the road. Find your time for God because he has all the riches in his hand. Ni yeye anayebariki watu. Asikudanganye, Freemason hajawahi kubariki mtu. Waganga hawajawahi kumbariki mtu. Ndio maana ukienenda kinyume na vitu vyao wanakunyang'anya everything. Alafu sheria zao ni ngumu. Sisi tunajua. Wapo ukiambiwa utoe mshahara wako wote sadaka, unajiuliza, lakini mtu anakuambia leta mama yako aliyenona nona. Toa mtoto wako. Wewe umetushindwa tu kujitoa wewe, utamtoa mtoto wako? Jamani, usafi kanisani huwezi. Utaweza kumtoa mama yako? Kwa hiyo kanuni, nguzo ya tatu ni utoaji. Hiyo ambayo tulikuwa tunaelezea sasa hivi recently. Ukitaka Mungu akufanikishe, learn to give. Jifunze kutoa. Asikudanganye mtu, hata huko ulimwengu wa giza hakuna kufanikiwa pasipo kutoa. Kwa hiyo jua uko wapi, uko kwenye ufalme upi? Uko ufalme wa giza, uko ufalme wa nuru? Na huko uliko unatoa nini? Nafika muda wa sadaka unakuja tu 200 yako kwenye nani? Ficha tu kwenye mikono yako. Lakini kwa namna unavyoikunja ndivyo na maisha yako yanajikunja. Una 10,000 lakini unaficha 200. Yaani hapo unajikunja mpendwa.
Amen.
Unakunja kesho yako.
Amen.
Unakunja uzee wako. Kwa sababu Biblia inasema hivi, pale hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Listen to me. How will you know that somebody loves you? Anatoa nini kwako? Hata mabinti, wasichana, wavulana, unataka tu kujua mtu anakupenda, angalia anatoa nini kwako. Hutaji kujiuliza sana. Kwa hata sisi kujua Mungu anajuaje tunampenda, ni nini tunakitoa kwake? Unatoa nini kwa Mungu? Unatoa 500 umejikunja, alafu kwenye mfuko umebakiza 20,000. Alafu kesho Baba nibariki. Naenda kule kitimoto kikubariki. Wewe unatumia hela nyingi kwenye kitimoto. Kitimoto kilo moja sasa hivi 16,000, sio 17. Lakini kuna watu kila weekend lazima akale kitimoto na ndizi. Lakini ikifika sadaka akijitahidi sana 2,000. Unazidi kunenepesha mwili wako kwa ajili ya ile shughuli ya mwisho. Pale hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sikia niwaambie, tuondoke kwenye hizi mambo za kutoa sadaka tumeficha mikono tumekunja. Kama unajua kabisa hiyo 200 ndio ulionayo, itoe kwa moyo wa furaha. Give it with a cheerful heart. But if you have 50,000 and you are giving 2,000, Unajikunja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 8:18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye kupata nguvu za utajiri, ili afanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Kwa tunabarikiwa ndani ya agano. Uchumi wako huwezi kuwa imara kama hizo nguzo tatu hujazizingatia. Uhusiano wako na Mungu, utumishi wako kwa Mungu, utoaji. Haleluya.
Amen.
Sasa tunakuja kwenye kuta zinazojenga uchumi wako. Uchumi wako hauwezi kuwa imara kama hujazingatia mambo yafuatayo.